Maji wa chaneli yangu, ni matumaini yangu kwamba uko buheri wa afya. Nimerudi tena kuzungumzia kuhusu habari za Pi. Kuna watu wengi wamekuwa disappointed kuhusiana na Pi kutokana na bei iliyoingia sokoni, lakini kitu tusichokijua ni kwamba Pi thamani ilitoka mbali sana, maanake imeshuka kutokana na kwamba ile liquidity ya watu kuconvert pesa zao, kuconvert Pi zao. Unaweza kuona hapa kwa mfano hapa Pi ilitoka juu ikiwa na thamani, ukiangalia hii candle ambayo imebounce, hii ambayo imetengeneza kama kamkia kama kateri fulani, utaona kwamba juu bei ilikuja mpaka kwenye 200. Kwa Pi imesimamia mpaka bei ya 200, na hizi ni candle ya day. Hii ni candle ya day. Sasa ukirudi huku nyuma unaona jinsi ambavyo Pi ilikuwa inapanda na kushuka. Ilikuwa inapanda na kushuka, ilikuwa inapanda na kushuka, inapanda na kushuka. Kwa hiyo thamani ya Pi, mpenzi mtazamaji, ilifika mpaka 200 huku juu kabisa huku. Huku nazungumzia huku juu. Ukiangalia ukifuatisha hii tail hapa juu hapa. Hapa juu hapa. Hapa. Imefika mpaka 200 hapa. Hapa kwenye 200. Sawa, kwa hiyo bei iliyopo ndo hiyo, lakini sasa unaweza kuona kwamba jinsi ambavyo ilishuka ikashuti mpaka huku chini, mpaka sasa tunavyoongea iko kwenye 0.6 something. Kwenye 0.6 na kidogo huku. Kwa hiyo maana yake ni bei imeshuka. Kwa hiyo wengi wanaweza wakaiona hii kama fursa, kwa sababu watakao invest kwenye Pi inaweza ikaja baadaye ikapanda sana ikafanya vizuri zaidi kuliko coin zingine nyingi, kwa sababu hii ni coin ambayo inatarajiwa kufanya vizuri kwa sababu hii ni network. Ni network, na umeona inasoma Pi network. Pi network. Na kwa sababu ni network inaweza kaja ikafanya vizuri zaidi kuliko hivi tunavyoitizamia saizi hapa kufanya. Kwa hiyo tusikate tamaa, ndio jinsi ya biashara za mtandao zinavyoenda, lakini ningewatazamisha pia kuna biashara, kuna coin nyingine mpya ambayo inatarajia tena itakuja kufanya vizuri sana. Inaitwa Ruby. Inaitwa Ruby. Ruby. Ehe, Ruby hii hapa hii. Inaitwa Ruby. Hii ni miongoni mwa coin ambayo inatarajiwa kufanya vizuri sana. Hii una verify, unahamisha Ruby zako zote, haina kukata kwamba kuna hizi zitakuwa locked au hizi zitakuwa ziko wazi. Hizi zote zinakaa ziko kwenye tension, zinakaa ziko kwenye wallet zote. Kwa siku za kutoa unatoa zote ulizohamisha. Ruby hii hapa utakuja kuona kwamba sasa tayari na Ruby 115 na thamani ya Ruby inaonekana hapo, utaona kabisa Ruby thamani yake hizi hapa USDT 641. Haya, una mine Ruby na hapa niko na mine kwa leo Ruby 0.8 ambayo sasa ina thamani ya dola 4.43. Kwa hiyo mtu ambaye anaiona fursa ya kumaini anaweza kaendelea kumaini hapa Ruby, nayo itafanya vizuri na inaweza kufanya vizuri kuliko hata Pi, kwa sababu thamani yake ni moja kwa moja inafahamika kwamba ni kiasi gani. Na mnaweza mkaona kwamba nikija kwenye wallet hapa, wallet ikifunguka mnaona thamani ya Ruby nilizonazo ambazo nimezokwisha hamisha tayari. Ehe, I'm sorry, this is for ads. Inasoma Ruby 99.2 hizi hapa ilipoandikwa ya kwanza ni RBG, ya pili ni RBL. Sisi tuna mine RBL, ehe, ambayo ni Ruby block. Sasa hizo Ruby block unaweza kuona thamani yake ni dola 549, na unaona kosa Ruby zenyewe sio nyingi sana, ni za kawaida tu. Kwa hiyo hii ni fursa. Kwa hiyo kama unahitaji kumaini, nitaweka linki kwenye description. Nitaweka linki kwenye description, mtu ambaye anahitaji atachukua pale linki, atamine, akikwama atapiga simu nimuelekeze, kwa sababu namba ya simu nimeweka pale, pamoja na WhatsApp. Unaweza kutafuta WhatsApp au ukanipigia simu, whatever the case, nitakusaidia. Kwa karibu sana, tuendelee kujulishana kuhusiana na mambo ya mitandao na fursa hizi. Asanteni sana kwa ushirikiano, tuendelee kuwa pamoja.